Pili akajitokeza. Praise the name of the Lord. Naye akajoini Paulo. Asante Yesu, tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu. Leo kuna mtu atashukuru Mungu. Kuna mtu ataambia Jehova, wewe ni mwaminifu. Wamenijaribu sana, lakini hawangeniangamiza. Maana Jehova Jireh, ulikuwa na mpango na maisha yangu, ulikuwa na mpango na mume wangu, ulikuwa mpango na ndoa yangu, una mpango na watoto wangu, una mpango na nyumba yangu, una mpango na Jerusalemu, una mpango na Jesus Winner. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi nini umepoteza ukiwa unahudumia Mungu, sijui ni nini umepoteza ukiwa katika Injili. Leo Jehova anaokoa maisha yetu, na chochote tulipoteza kinaenda kurudishwa, maana Injili ya Kristo ni nguvu na hekima, ni mamlaka na uweza na utajiri mkubwa. Praise the name of the Lord. Kama kuna mahali kuna utajiri ni katika Injili. Kama kuna mahali kuna baraka zimebebwa na Injili. Kama kuna mahali kuna utele umebebwa na Injili. Kama kuna dhahabu na fedha zimebebwa na Injili. Hata kama spika zilienda, sio Injili. Injili ilikuwa ndani. Hata kama Biblia ziliweza kuzama maji, nguvu zilikuwa kwa Biblia, nguvu zilikuwa katika Injili. Ilikuwa ndani ya Paulo ni thamana kuliko spika, ni thamana kuliko spika, ni thamana kuliko pesa. Maana hata kama ni pesa walipoteza kwa maji, ilipotea kwa maji. Kama ni jenereta walipoteza kwa maji. Lakini nashukuru Mungu, hakuna kitu kitatutenganisha na upendo ulio katika Kristo Bwana wetu. Hata kama maji yalitenganisha Paulo na vyombo vya kuhubiri, maji haingetenganisha Paulo na Yesu. Haleluya. Kuna mambo majaribu yanaweza kutenganisha naye. Unaweza tenganisha hata na mtoto, lakini huwezi tenganisha na Yesu. Praise the name of the Lord. Maji yalijaribu, wachawi walijaribu, waganga walijaribu, lakini hakuna mtu anaweza kututenganisha na upendo ulio katika Kristo Bwana wetu. Praise the name of the Lord. Anasema kitabu cha Warumi 8, sio kifo, sio malaika, sio kile Kristo, hakuna chochote kwa njia yoyote kitatutenganisha na upendo ulio katika Kristo Bwana wetu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna kitu tumepotea. Hakuna kitu tumepoteza. Jehova ni mwaminifu, anaenda kurejesha. Ukiwa ni Jesus Winner ina uwanja wa mamilioni. Hey! Hallelujah. Hey! Ikiwa ni Jesus Winner imepatiwa na Mungu vyombo vya crusade, seti ya crusade na seti ya ndani. Hey! My God. I wish you know my God. I wish the God that I serve is the God you serve. Mimi nimekuja Mombasa 2018 mwezi wa Februari, sikuwa na vyombo vya kuhubiri. Nilianza kuhubiri na redio ya nyumbani. Nikihubiri nikisema imeni kubwa, injili ikishika ile speaker inasomeka. Nikatengenezewa mishororo na mafundi wote. Nikahubiriwa na nikatengenezewa na mafundi wote. Mpaka mafundi na hawajaokoka wakaanza kuniombea. Wakafika mahali wakasikia wanahukumika. Mpaka mmoja akaniambia, "Pastor, nimeishi kukuombea.
Amen.
Nimeishi kukuombea, nimeishi kukuombea. Hii ni redio ya nyumbani, si ya kuhubiri injili."
Yes. Amen.
Lakini nguvu za kununua vyombo sina.
Yes.
Siku moja nikitengeneza hiyo speaker, nililia machozi nilipoishiwa, nikaenda kanisani. Ule mtu aliniambia ati ananiombeanga Mungu anipatie vyombo. Amekula muguka. Hapa shafu iko hapa, iko karibu kupasuka, hata ni ya red. Nikauliza Mungu, ya huyu ndio intercessor wa pastor ati ataniombea nipate vyombo? Ananiambia hapo kukiwa kumekula. Pastor, nimeishi kukuombea. Hiyo kitu ilinivuta, iliniguza sana. Sijaipata na kitu nimeambiwa kikaniguza katika safari ya Injili. Kama vile mtu amekula.
Miraa amejaza mdomo na ameniambia, "Pastor, nimekuambia usiwe unahubiri na hii. Hii ni redio nyumbani." Nikienda na kuwa very careful. Naanza kusema imeni kidogo, lakini injili ikifika mahali tuseme mambo ya Malta, najisahau, najikuta nimeshangilia, najikuta nimerukaruka, ninajisahau mimi mwenyewe, maana wale walio na roho hawawezi zuiliwa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Nikisema imeni kubwa, nasikia nyuma yangu mahali kuna kama nina mnyama shoma, najua spika yangu imeenda. Wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu,
Amen. Yes.
wewe Mungu, wewe Mungu, Mungu wewe ni tajiri, wewe Mungu ni tajiri, wewe Mungu ni tajiri.
Amen. Amen. Yes.
Ndio.
Hakuna kitu mpendwa unatafuta Mungu hana, hakuna kitu unasumbukia Mungu hana, hakuna vyote.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu ni mwaminifu.
Ndio. Thank you, Jesus.
Mwaka wa 2021 mahali nilikuwa nimekodisha na ishi yangu kuhubiri hall, nikaomba nikaribu vitu vyao mpaka wakaniambia, "Pastor, tunakuambia tumeona tukuambie kweli, hatutakuhifadhi tena, umeharibu vitu vyetu."
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakaniambia, "Pastor, mwezi wa 8 tarehe 28 usibomoa kanisa, tunalibomoa."
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nikarudi kwa magoti, nikaambia kanisa, nauza vitu vyangu vya nyumba na kila kitu niweze kulipa uwanja wa kujengea Mungu.
Yes. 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 Ndio.
Nilipomaliza kutangaza hivyo, kwenda kuketi tu kuhubiri, kushukuru Mungu, Mungu akaniambia, "Pastor, haukuniomba kanisa, nilikupatia kanisa, nilikutoa kwa ulevi, nilikutoa kwa kazi za mijengo, haukuniomba kanisa, hautauza hata kijiko cha nyumba yako ili ulipe nyumba yangu."
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
My God.
Hallelujah.
Tulikuwa tunaenda kukodisha uwanja wa 50,000.
Yes.
Tulikosana na mwenyewe juu ya 5,000.
Ndio.
Nikawa na hati niko na 45.
Yes.
Kumbe ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikiwa naangalia pale, nikaona uwanja ulio next.
Yes. Ndio.
Watu wanavuta kaba, songa twende pale, rudi nyuma pale, weka kaba hivi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nikaambia Mungu natumikia.
Yes.
Ndio maana umenileta hapa.
Hallelujah.
Ndio maana umenileta hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikaenda nikawaambia Mungu amenituma ninunue huu uwanja.
Yes. Ndio. Yes.
Na umepata watu wa kununua.
Hallelujah. Yes.
Nikawaambia wananunua pesa ngapi?
Ndio.
Nikaposikia wananunua 1.3.
Yes.
Nikaambia mwenyewe mimi ninaongeza.
Hallelujah.
My God, you are just faithful God.
Hallelujah. Yes, Jesus.
What an amazing connection. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
Waliposikia kwamba kuna mtu ataongeza 1.3,
Yes. Thank you, Jesus.
akaniacha na mwenyewe.
Yes.
Acha niwaambie wapendwa, nikamwambia ukweli wakati watu wameenda.
Ndio. Yes.
Nikamwambia mimi nakuongezea ngapi? Nakupatia milioni 1. Akaniambia milioni 1 si kuongeza.
Hallelujah.
Hiyo mmetoa 300,000.
Yes.
Nikamwambia chukua zile unaona, acha zile unaambiwa. Unaona?
Hallelujah.
Hawana. Hey! Praise the name of the Lord. God Almighty God.
Yes.
Chukua kile unaona.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilijua hakuwa na pesa hapo kwa chala.
Yes.
Nikamwambia chukua milioni ile unaona. Tena ile unaambiwa.
Yes.
Nikampatia habari yangu ya mahali natoka na vile mke wake akaongea akasema, napaswa usikodishe hapa, wakati wa mvua utanikumbuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nikamwambia sikodishi.
Thank you, Jesus.
Sasa nikwambie, Mungu akanipatia kibali kwa mke wa Boji.
Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakiwa nyumbani, wakiongea tu simu ya shamba, wewe ni ule pastor.
Yes. Ndio.
Nasema hapana. Pastor akikosa pesa, tunahusia mtu mwingine. Na wewe mume wangu, ulisikia pastor anafukuzwa na Waislamu?
Yes.
Na wewe ungane na wao. Sasa siku moja akaniita.
Yes.
Akaniambia, "Pastor, kwako hakukaliki." Sikuwa najua. Wewe unaomba, usikate tamaa kuomba. Kuna watu utasumbua na hujui.
Hallelujah. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hey, Mungu anayetusaidia kuomba.
Ndio.
Kuna watu mama utasumbua na hujui.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unaomba tu kuomba.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Lakini mbinguni kuna Mungu anajibu maombi.
Hallelujah.
Mimi nikiwa naomba, kumbe kwa Bojiri hakukaliki.
Ndio. Ndio.
Aliniita siku moja kwa hoteli.
Yes.
Akaniambia, "Pastor, Nataka mke wangu asikie kwa kinywa chako ni pesa hauna, maana kwa nyumba hakukaliki.
Yes. Ndio. Yes.
Nikiongea tu nisema mambo ya shamba, anaambia baba ile shamba ni ya pastor, upatie pastor.
Ndio.
Tukiwa hapo Mungu akatusaidia, tukawa na 300,000.
Amen.
Mungu akafanya muujiza tukapata 300,000.
Hallelujah.
Nikawaambia pastor, ana pesa, ati hana pesa.
Yes. Ndio.
Niko na pesa, nikutosa hazitoshi.
Ndio. Hallelujah.
Usiwaambie watu hauna pesa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hata mfuko wako una pesa, hata shilingi 10 ni pesa, ni pesa hazitoshi.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko na pesa za kununua gari, ndizo hizo zinaongezwa zinanunua gari, ni vile hazijatosha.
Yes. Ndio. Amen.
Sasa uwanja wa kanisa hili hapa ni padogo, uko na pesa, endeni mtafute mtu mumwambie tuko na pesa, ni vile hazitoshi.
Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Thank you, Jesus.
Pesa zetu hazijatosha, ziko njiani.
Hallelujah. Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu alituakanya na akatuambia Jesus, msio mnasema hakuna pesa.
Yes.
Pesa zinatoroka, mtu anasema hakuna pesa, lakini zinakuja kwa mtu anasema hazitoshi.
Ndio. Hallelujah.
So pesa zetu zikawa hazitoshi.
Yes. Ndio.
Mke wake akaniambia hata tukichukua 300,000, saa hiyo mume wake Mujibu amekula kama mandazi. He's out of this issue. Nikamwambia niko na 300,000. Nikasiambia kwa meza dia.
Hallelujah.
Lakini ukipatia miezi 6 pesa zangu zitakuwa zimetosha.
Yes. Ndio.
Na kuna mahali niko na sheki.
Yes.
Siwaambii sina pesa.
Ndio.
Mwambie hata niko na sheki ya Japanese yes. Niko na ingine haijaiva ya Nigeria na Nairas
Hallelujah. Na US dollars.
na US dollar.
Hallelujah.
Una Yesu mkubwa na unamwangusha. Yaani unatoka Mombasa unakanyaga bara hivi.
Yes.
Watu wote wanaona pesa.
Yes.
Nakwambia mtoto wangu hajalipiwa karo. Yaani anaona tu unakaa kubarikiwa. It's very shameful.
Yes.
Even this announcement inaweza tangazwa mbinguni. Hivi ninakaa niambie mamangu sina pesa.
Yes.
Yaani hiyo ni kitu ya kutangazwa hata mbinguni.
Ndio.
Yaani ni shoku ya mwaka, nami siwezi. Naambiaga mamangu, huku kuna Western Union, kwa sababu unajua bado huwezi kuwa na Western Union. Ah, niangushe Yesu wangu. Ameniondolea kiu ya pombe, nasikia pombe, nasikia ai, kwani iliwekwa mavi ama ni nini? Ni hiyo nilikuwa nakunywa. Kile kilisababisha muujiza mkubwa ulifanyika, nikagundua Yesu ameingia ndani yangu.
Ndio.
Nilikuwa napenda video show sana.
Yes.
Hii manyumba ya sinema nilikuwa napenda sana.
Ndio.
Sasa tukiwa huko tunavuta sigara na singelalamika.
Yes.
Mimi nilikuwa mraibu wa video sana. Ningesikia tu hapo sinema imesema kimonda. Najikuta nimejisuda ndani. Sasa ni kama nimepokea Yesu. Nikaingia. Walipovuta sigara nikasikia sivumilii. Na mimi nilikuwa navuta.
Ndio.
Akaniambia nikujifanya, nikulinga.
Ndio.
Nakupatia siku utahesabia masiku.
Yes.
Utarudi kunywa sigara.
Ndio.
Hiyo ndio siku ya kwanza nilipoteza shilingi zangu 10.
Yes.
Sikuamini. Nilijaribu mwenye bibi nikamwambia nirudishie yangu, mimi sitaweza kuvumilia.
Yes.
Akaniambia kama huoni nenda. Nikaasha.
Ndio.
Nikagundua ni mimi nimepoteza shilingi 10 juu ya sigara.
Yes. Ndio.
Kuna mtu ako ndani.
Yes.
Kuna mtu ameingia ndani yangu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mimi nasikia pombe
Ndio.
ikinuka na sijawahi sikia tangu nianze kunywa pombe, sijawahi sikia ikinuka.
Yes.
Mara ya kwanza kusikia harufu ya pombe nikajua kuna mwingine ameingia ndani. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukaingia agreement na Mungu akasaidia.
Yes. Ndio.
Kwa miezi 6 tukawa tumemaliza shamba.
Yes. Amen.
Na saa hii kuna shamba ingine tunanunua ya kuongeza hiyo.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Tofauti yetu na nyinyi ni vile hamna pesa.
Na kwetu ni vile hazitoshi.
Hallelujah.
Mama, kuna pesa za gari, ni vile hazitoshi.
Yes.
Pitia hata kwa gari.
Yes. Kwa showroom.
Na ni ukweli, naulizia.
Yes. Yes.
Unaona kweli? Niko na 250 na hii gari inauzwa 250,000.
Ndio.
Kweli, ukweli Mungu anajua hazitoshi. Hazitoshi.
Amen.
Paulo akiwa amepokea Yesu akajitokeza.
Ndio.
Kumbe wale mamamlaki wanamwambia pole sana kwa safari.
Yes.
Kumbe ni wachawi waliofunga Malta.
Ndio.
Ndio walisababisha meli ya izame.
Yes.
Ndio walisababisha vyombo vya zame.
Yes.
Lakini hata kama hakuna vyombo, who is like Jesus, the master of the universe?
Ndio. No. Yes.
He has me in the palms of his hand.
Yes.
Wakatoka wote.
Ndio.
Kumbe mchawi yule alikuwa anaroga Paulo na amewaroga.
Yes. Ndio.
Nyoka yake ile anafanyia duba nayo, ako nayo hapo.
Yes.
Leo umuthi ndiracina nyoka ciothe.
Leo tunachoma jina la Yesu.
Leo ni siku ya kusoma kila nyoka. Nĩgũcina nyoka.
Kuchoma zote.
Nyoka cia kwanyu. Umuthi no nginya ndĩcicine.
Tunachoma leo.
Manyoka ya likoni.
Yes.
Leo lazima nisome.
Jina la Yesu.
Utake usikate, usitake.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mapenzi ya Mungu haitaki ya imani yako.
Yes.
Mapenzi ya Mungu si kitu ya kuaminia.
Ndio.
God is God without your faith.
Hallelujah.
Mapenzi ya Mungu akisema atafanya, haitegemei imani yako.
Yes. Ndio.
By the way, leo kufunguliwa kwako usiamini, nimekuaminia.
Ndio. Amen. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Akamwambia Zakaria, maombi yako yamesikiwa na mke wako Elizabeth ambaye ni tasa atajifungua mtoto, na huyo ni mnabii na ni mtumishi wa Mungu na ni mnabii wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema siamini. Akamwambia kwa sababu hii mapenzi ya Mungu haiko, sio lazima uamini ama ukose kuamini.
Ndio.
Kile nitafanya nitafunga mdomo wako, wewe utaona ikitendeka.
Yes. Ndio.
Sasa kuna washirika hapo uko nao, kama hawana mdomo, nakwambia you can make a very good president of Kenya.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Lakini wengine hapa hata wasikie Mungu vile amewaahidia vile atafanya. Mdomo hapa ni kama cherehani. Tumia mdomo wako kujibariki. Usiwe kama Zakaria.
Ndio.
Ni kuhani na ameamini. Na anaambiwa maombi yako yamesikiwa. Ni maombi gani? Kuna watu wanaomba hapa na hawana imani. Hata wakiomba sasa kila wanaombea, ukiwaambia Mungu ameachilia, siamini.
Ndio. Yes.
Hata kuna watu wengine ili mapenzi ya Mungu yatendeke, imani zao tunawekaga kando.
Ndio.
Leo imani yako iko kando. Umeamini sana mpendwa. Umeamini sana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo tukiwa na Yesu acha tukuaminie. Wewe naamini ni Yesu. Siwezi kuamini sana wewe. Basi usiwaamini hawa.
Ndio.
Basi usiwaamini.
Yes.
Yaani ukiona wanaanguka lili, usiwaamini. Amini Jehova. Wamama wawili walikuja wakakuta ile pasta nyumba anakaa na wakakuta sina kitanda, sina nini. Ilikuwa na mitungi.
Yes.
Nyumba yangu ya kwanza ilivunjwa. Sikuwa na nyumba za Mombasa sikuwa zinavunjwa. Nilisikia usiku. Pa! Hawakujaribu mara mbili, nilisikia mara moja tu. Pa! Nikauliza mke wangu, bado tumelala na wamevunja mlango huko chini. Naambia mke wangu, ibi yeu. Ni nini hiyo? Ibi yeu, ibi yeu. Ananiambia unaniuliza. Kumbe wamevunja na wameingia wamesimama kwa kichwa chetu. Wanaangalia nyumba imejaa mitungi. Sikuwa na chochote. Nilikuwa mgeni Mombasa. Walipoona hakuna kitu ya kuchukua na tunaulizana, wewe umesikia? Wewe umesikia? Gaidi mmoja akaniambia, amuka ufunge mlango. Nikawasindikisha.
Si wabaya. Na kuna chai, wakaniambia tukunywe chai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani Mungu wa Mombasa nimemwona akitenda upesi, anatenda haraka.
Yes. Hallelujah. Amen.
Sikuwa na kitu kwa nyumba.
Ndio.
Bwana niambia, "Pastor, kuna panya imeingia." Kwa sababu hakuna mahali pa kujificha. Hakuna chini ya kitanda, hakuna chini ya kiti. Ikiingia tu basi kuna panya imeingia. Nayo hiyo ilikuwa inaingia kwangu, lazima moja akufe. Of course mimi siwezi kufa, si unaniona.
Hallelujah. Thank you, Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mavuno yetu ya kwanza nilishika TV ya nyumba yangu nikaenda nikauza. Nikamwambia Mungu, Mungu, nataka hii TV nimeuza. Nataka TV ile sijawahi ona.
Ndio.
Juzi Mungu ametuletea TV kwa nyumba yangu, nitakuja kuiona.
Amen. Amen.
Maana niliomba kile sijawahi ona.
Yes.
Hata mpira ikipigwa, ile mpira inakujaga.
Ndio.
Saa zingine tunainama tunaona kama itatokea. Wakipiga penalty, tunajuaga imeingia, tukiwa tunainuka chini.
Ndio. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nataka kuambia kuna Mungu.
Yes.
Mpendwa, kuna Mungu.
Amen.
Mimi Mungu ameniokoa.
Yes.
Nikaenda kwetu nikatangaza, vijana wale wana habari za kuoa, itieni nguvu, tutashikeni Yesu.
Ndio. Amen.
Hakuna kitu kigumu kabla kama kujaribu kufanya harusi.
Yes.
Na kwenu hakuna mtu alifanya harusi.
Ndio.
Ni kama pasta hajaokoka kujaribu kuokoa watu. Ni kitu gumu tu yani.
Yes.
Nimeona ni kitu gumu tu sana.
Ndio.
Maana kuna pasta hawajaokoka.
Ndio.
Wewe cheka tu. Utanielewa baadaye. Praise the Lord. Nimeenda kwetu kuambia mamangu nina harusi. Sasa nimwambia kwanza mimi ni pastor. Aliweka majembe chini. Akasema, hubiri kidogo tusikie. Ni madharau. Tujue si tuhakikishe si kwako unaondoloka na kulima shamba. Hubiri kidogo tusikie. Haleluya.
Amen.
Kisha nikawaambia nina harusi. Hiyo iliwashangaza sana.
Ndio.
Lakini Mungu akaniprepare akaniambia niangalie Yesu.
Yes. Ndio.
Usiangalie.
Ndio.
Mamangu amekuja udhoni na kuku.
Yes.
Mamangu alikuja kupeleka mahari na baba yangu walikuja na kuku. Kama sio Yesu, mimi mahari yangu ningetoa kuku.
Yes.
Siko sure kama ilikuwa yao. Maana kutoka hapa ilikuwa haikuwa na madhabahu. Yaani ni kuku iliwekwa hivi. Nikashukuru Mungu kama haikushikwa na leinulia. Huku baridi inaingia kabisa. Lakini Jehova ni mwaminifu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu alionekana na nataka kukuletea huyo Mungu ndiye nimekuletea.
Ndio. Hallelujah.
Hakika inawezekana.
Ndio.
Inawezekana.
Kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ati ni mimi nakaa kwa kesha mpaka asubuhi.
Yes. Ndio.
Ai, kuna Mungu wa pendo.
Hallelujah.
Paulo, maandiko yanatuambia akajitokeza na wachawi wakamuona kweli Paulo amefika, na hatukuwa tunataka afike.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Maandiko inatuambia kumbe wachawi wako tu pale mwenye nyoka.
Yes.
Paulo mahali anaenda kuchukua kuni, mchawi akaweka nyoka.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema Paulo akiwa amebeba kuni kwenda kuweka kwa moto, nyoka ikamng'ata na ikavuka mkono.
Ndio. Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mtumishi ametusomea akatuambia mwenye nyoka, kwa sababu aliamini nyoka yake sana, si mtu wa kwanza kuuma na akakufa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mtu huwa anafura na anaanza kuvimba, na kisha baada ya dakika chache anazimia na anaanguka na anakufa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akawaambia, tazameni, mtu huyo akosi kuwa ni muuaji, maana hata kama ameokoka maji, wanajuaje ameokoka maji kama sio wao wachawi?
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huyu mtu hata kama ameokoka maji, hata kama amefika bila mashua, hata kama amefika bila merikebu, huyu mtu ni wazimu, huyu mtu ni wachawi, huyu mtu hakika huyu mtu hataweza kuokoka kwa hii nyoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Maandiko inatuambia Paulo akiwa anaona nyoka imemung'uta katika mkono wake, hakushuka, hakubabaika, alimwamini Yesu, akawa anaelewa safari yake ilikuwa inapigwa na maadui ili watu wasifunguliwe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akafika kwa moto, akaweka kuni, bado nyoka ikiwa kwa mkono, moto ukaanza kuwaka, moto ukaanza kuwashwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ulipowashwa moto, akaweka mkono juu ya moto, akatingiza, nyoka ikatoka, ikaanguka kwa moto, ikachomeka kwa moto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Yesu hajanituma kufanya kazi kubwa hapa, amekuja kunituma hapa niangushe nyoka na nihakikishe imechomeka, niangushe nyoka na nihakikishe imechomeka.
Ndio. Hallelujah. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Leo ni siku ya kusoma nyoka, leo ni siku ya kusoma nyoka.
Ndio. Yes.
Nyoka zote zimewekwa kwa biashara, kufunga biashara za Wakristo.
Ndio. Yes.
Leo ni leo, ni siku ya kusoma nyoka.
Leo ni leo. Yes.
Leo ni siku ya kusoma nyoka.
Ndio.
Nyoka imefunga uwanja.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tukisoma nyoka, praise the name of the Lord, keyboard ya kanisa itakuja.
Yes. Amen. Amen.
Leo nikisoma nyoka, uwanja mwingine unapatikana.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hauwezi pata kitu kama hujasoma nyoka.
Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord. Ni nyoka tunasoma leo uweze kuolewa.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu.
Leo tunasoma nyoka, mume wako afunguliwe.
Yes.
Leo tunasoma nyoka, madhabahu ya ulevi iondoke kwa hiyo familia.
Kwa jina la Yesu.
Leo tunasoma nyoka, vitu vya Mungu vipatikane.
Jina la Yesu.
Leo tunasoma nyoka, uoleke.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Haleluya. Maana wengine hawajaolewa.
Amen.
Yaani kunakuja mtu mama anakuja ati aombee mume wake.
Yes. Ndio. Yes.
Basi.
Yes.
Yaani mama anakuja aombee mume wake. Mungu anashangaa, huyu ameolewa. Na sasa unasikia ule Mungu anashangaa kama ameolewa, ana watoto wanaenda kuolewa. Maana mtu aliyetolewa mahali hajaolewa. Hata kukitokea kipindi akijatahiri kitoe mahali, anaweza nyang'anya mume huyo mtu. Mbinguni inatambua mke kwa sababu umetolewa mahali.
Amen.
Wanaume tujitie moyo na upeleke mahali. Yaani siku ile utapeleka mahali hata kama uko na miaka 30. Mbinguni kunaandikwa ati fulani ameolewa ni siku yake ya kwanza kwa ndoa. Kuna watu sasa tunaombea Mungu anatuuliza, sasa huyu ana mume? Mbinguni hakujulikani, Yesu hakujulikani. Na kuombea Mungu.
Amen.
Leo nikisoma nyoka utapelekewa mahali mama.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Hawa mama saa zingine, lakini wamama wana neema ingine. Utakaje na gaidi? Haijapeleka nyumbani kitu, haijapeleka hata ng'ombe. Mbinguni hakujulikani. Alafu unapata watoto. Wengine wanaambia Mungu, Mungu kumbuka watoto wala watoto wangu. Mungu anasema wewe mwenyewe umeolewa wewe. Eti wewe unaombea watoto wako ndoa zao, wewe umeolewa eti. Leo tunasoma nyoka wanaume wapate pesa. Niambie ukweli kama si nyoka hivyo. Wewe ungependa mtoto wako wa msichana, kwa sababu na mtoto wa msichana kama si nyoka inawasumbua, unangependa mtoto wako wa msichana asumbuliwe tu na gaidi hivyo? Tuongee ukweli bwana. Yaani mtoto umesomesha, alafu nasikia ameolewa na unga. Yaani vile ulimtuma kisiagi, alienda na mahindi pamoja na yaani jamaa anapata mke pamoja na unga na Yaani mama, hata mama akasiriki sana juu ya wewe kwenda.
Ndio.
Lakini mahindi na hata saa 2 fulani hajaingia, saa 3 hajaingia, kesho yake hakuna mtu, wiki hakuna mtu. Baada ya miezi mitatu, miaka mitatu aliolewa. Hapana. Basi kuna watu hapa wameolewa lakini mbinguni ni mabarobaro. Yaani mama ni barobaro fulani lakini akona pesa. Yaani mama, uko na wamama wako na 60 na 50 lakini mbinguni ni mabarobaro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Leo nataka kukuelekeza mahali vitu vyako viko.
Ndio.
Viko.
Yes.
Kabla Edeni, kabla Adamu aumbwe, kulikuwa na matunda, kulikuwa na kila kitu.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuna mtu ameumbwa na Mungu kama vitu vyake haviko.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu ameumbwa na Mungu kwa bahati mbaya.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mpaka matunda yalipokuwa na yakaiva, akasema hapana, tuumbe mtu anakaa kama sisi wa kukula matunda.
Ndio. Yes. Ndio.
Imagine ndovu ni mzee kuliko mtu
Yes.
na wanyama wengine wote.
Yes.
Maana waliletewa mani, wewe uliletwa tu kama manager.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Maandiko inatuambia Paulo tu akakung'uta ile kiumbe kikaanguka kwa moto.
Yes. Ndio.
Hiyo nyoka ina imani nayo sana.
Yes.
Kuna nyoka watu wanaamini, lakini kuanzia leo hazina nguvu tena.
Ndio. Yes. The mighty name of Jesus. Hallelujah.
Kuna uchawi ulifanyiwa mshaka, lakini kuanzia leo hauna nguvu tena.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuna safari mama alienda na nguo yako na picha yako, lakini habari ni kwamba kuanzia leo hazina nguvu.
Ndio. Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Maandiko inatuambia ilipoanguka bado waliweka imani, wakasema mtu huyu atafura uso, ataanza kunosibuliti, ataanza kufura, atachanganyikiwa, ataanguka na kufa ghafla.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Lakini maandiko inatuambia wakagauka jaribu Paulo, wakangojea Paulo, kitu kisichokuwa cha kawaida kifanyikie Paulo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord. Baada ya kusunguzwa na nyoka, na yule mwenye mchawi anasema hata kama ameokoka maji hataweza kuokoka nyoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inatuambia baada ya kungoja wakaona hakuna kitu kisicho cha kawaida kinafanyikia Paulo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ule mchawi akasema wacha tuone kama ataamuka kwa hiyo kiti.
Yes. Ndio. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Baada ya muda mchache, Paulo alipoota joto akasikia mzuri, aliinuka kwa kiti, akainua mikono juu, akajiosha, akajinyosha, akamwambia Baba wa mbinguni, ewe Mungu wa Yerusalemu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes, sifa Yesu. Ndio.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, hakuna kama wewe.
Ndio. Haleluya. Kuna kama.
Wachawi walipoona ya kwamba jamaa havuli na anatembea, wote wachawi na waganga walibadili nia, wakainama, wakasema vile mtumishi ametusomea, wakasema huyu si hata si Paulo, huyu ni Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kuna mambo yataulifanyiwa yatashindikana.
Ndio.
Watasema ikiwa huyu mama ananyonyesha, huyu ni Mungu.
Eh. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa hii ndoa imepona, ikiwa mama fulani ndio hiyo misafara ya gari akipelekwa mahali, huyu ni Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Haya, binti yake ameenda ng'ambo, ameenda ng'ambo, ni daktari Yugoslavia.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na nilifanya harusi, Mungu akanifungulia mlango nikaenda Zanzibar.
Yes.
Mama yangu nilikuwa naenda natangazia watu ninaoa.
Yes.
Mama yangu naye amenifuata. Kijana yako alikuwa hapa anatuambia ana harusi.
Yes. Ndio.
Mama yangu anamwambia kama angekuwa na harusi si mimi ningekuwa nimejua kwanza. Naenda kwa mwingine. Mama yangu aliona wivu kwa sababu yeye ni barobaro, hakuwa ametolewa mahali.
Ni Mungu wa Jesus Winner amenibariki nikapelekea mahali mama ya mahali yake.
Amen. Amen.
Hapo ndio nilijua kwa nini mama alipiga harusi yangu sana.
Hallelujah. Yes.
Nilimwambia mama nina harusi, ni kimbelembele, ni vile umeenda mjini, huku hatufanyangi harusi.
Ndio. Yes.
Kijana wangu nataka kutupa pesa. Hiyo ni kuharibu pesa. Nikamwambia mama tulia. Kuna Mungu amekuja anaitwa Jesus Winner na kuna Mungu wa Yerusalemu anafanya mambo makubwa.
Amen. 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 The mighty name of Jesus.
Ni mimi nimepelekea mama yangu mahali.
Yes.
Maana nilioa akiwa barobaro. Maana mamangu nilioa mama akiwa barobaro. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu akanifungulia mlango, nikaenda Zanzibar. Mamangu alikuwa anapiga harusi yangu. Alienda kwa kijiji, hata hajui kusema Zanzibar. Anaambia watu, unasikia kijana wangu kwenye ako Zimbabwe. Yaani mamangu hata akienda na watu aone anakona nguo mpya. Anaambia, umejua hizi nguo si za Kenya? Unajua kijana wangu ametoka wapi? Amefanya harusi ametoka Zimbabwe.
Ndio.
Mamangu hajui Zanzibar na Zimbabwe. Lakini nashukuru Mungu, Mungu wa Yerusalemu na Jesus Winner tunapeleka injili Zimbabwe.
Ndio. Yes. Hallelujah. In the mighty name of Jesus.
Wangapi watapatiana gari zao kwenda Zimbabwe?
Yes. Hallelujah.
Unainua mikono vizuri. Kuna mtu anainua. Na sasa unga ni 270. Achana na mambo ya unga umeyakuta hapa. Tunaongea mambo ya injili na wewe unahesabu mambo ya unga.
Yeah.
Sasa naongea mambo ya gari. Na sijalipa nyumba. Mimi naongea mambo ya gari kwenda misafara kupeleka injili.
Ndio. Yes. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mungu amenibariki na mtambo mkubwa sana wa kufanya crusade.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na after injili.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutapanga crusade moja ya Likoni.
Hallelujah.
Huu mtambo ni mkubwa kuliko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo akainuka akajinyosha akamshukuru Mungu wa mbinguni.
Yes.
Wakasema huyu basi ni Mungu.
Ndio.
Wote wakainama.
Yes.
Wakasema wewe ni Mungu.
Yes. Ndio.
Kwa sababu vile walikuwa wamekusudia haikuingiana.
Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Kuna watu kuanzia leo kile wanangojea kikutendekee kwa jina la Yesu hakikutendekee.
Ndio. Yes. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Watangoja sana, watangoja sana, watangoja sana.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watangoja sana.
Tangoja sana.
Mungu anakupatia vitu mpya kwa nyumba yako.
Yes.
Watangoja sana kwa jina kuu la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Watangoja sana, watangoja sana, wale wako watangoja sana.
Tangoja sana. Watangoja sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maandiko inatuambia Paulo tu alipoinuka na kujinyosha na kuwaokoa wana wa Sawi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yaani watu maasa wa Paulo wa Malta ni wasawi.
Yes. Ndio.
Sasa simama na Mungu.
Yes.
Kuna wasawi huku utaokoa, watakuwa maasha hapa.
Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Paulo alifanya mpango wa Mungu, kai mpango wa Mungu.
Ndio.
Paulo amebeba wazee, ameacha maasha.
Ndio.
Waliokoka wa kwanza ni wasawi, maasha.
Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yaani mahali Paulo alienda, watu wakaona ni Kalumasira kutoka Kitui anahubiri Injili, wanakata mimi nataka kuokoka.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kuna watu Mungu anaenda kubadilisha mji huu.
Ndio Baba.
Sasa hata hautakuwa na shida kuhubiri.
Kwa jina la Yesu.
Wanajulikana ni watu waovu, ni walevi, watakuwa maasa.
Hallelujah. Yes. Ndio.
Kuna maasa huko, Mungu atatumia tu wengine wawe maasa.
Yes.
Kuna watu wataokoka tu, hata si injili haijahubiriwa.
The mighty name of Jesus.
Kama fulani aliokoka na anahubiri hapa, basi hata mimi nataka kuokoka.
Yes. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Akaniambia, "Pastor, nitatumia mikono yako kuombea nyumba yako yenu wokovu."
Ndio. Yes.
Nilipoanza kutabiria mamangu mambo yanatendeka, wakaona haya haya, si kimbelembele.
Yes. Ndio.
Si kimbelembele ya Daudi.
Yes.
Mtu ameiva.
Yes.
Jehova amesababisha aive. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niliwaambia nilienda nyumbani singeitwa hata kukiwa na kitu.
Yes.
Kuna mabarobaro wengine hapa hata kukiwa na kitu nyumbani hauitwi. Maana wengine ni kama mimi nilikuwa naenda tu kukula.
Yes.
Hata hapo na haja ya kuniambia nilikuwa kule Meru. Nasikia kuna kitu, kuna sherehe fulani nyumbani.
Yes.
Na kumbe wamenaomba wasiniambie.
Ndio.
Mungu anasababisha tu nijue. Najitokeza.
Ndio.
Anajua nataka kukula.
Yes.
Huyu anakujaga tu kukula. Kuna wengine kwenda kukiwa na mambo huwezi itwa. Wewe unaendaga kukula na huwezi kushanga. Unachanga nini? Na ulikushughulikia. Mbona kuna siku moja nilienda, mamangu akaniambia hata kabla niingie, kwa nini umekuja?
Ndio.
Na niliona kweli nilikuwa nasumbua, lakini mtu amefungwa, amefungwa kweli.
Ndio.
Walikuwa wamenifunga kweli. Hey, walikuwa wamenifunga mami. Yaani nilienda nyumbani mamangu siku ya pili akaniambia unapea. Yaani hata yeye hataki nikae. Nilipewa kuku niende nikiuza na ndio fare. Enda na hiyo kuku, enda ukule, utembee miguu. Lakini ni kama kufukuzwa. Nilipewa kuku, enda uuze ndio itakuwa fair. Naongea na mtu.
Yes.
Kuna Mungu mbinguni.
Hallelujah.
Nilipewa kuku niende nifanye na ukitaka kufanya nao vile unataka.
Yes.
Lakini hakutaki huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama yangu Mungu ameniheshimisha. Hata ukimsalimia niite mama, mimi ni mama pastor.
Ndio. Yes.
Hata akienda mahali mimi ni mama ya pastor.
Ndio.
Kule haki abia hata kuwa na jambo sio mimi mkubwa.
Yes. Ndio.
Sasa hebu tuulize pastor.
Yes.
Maana tukifanya kama hatujauliza pastor.
Hallelujah.
Tukifanya kama hatujauliza pastor, tusimuitishe pesa tukiwa ndani.
Ndio. Yes.
Sikiza.
Ndio.
Tukifanya vile tunafanya kama hatujaambia pastor, tutashikwa tuwe ndani. Tukiwa ndani atatuuliza kwa nini hatukumwambia.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Nasikiza nikimaliza injili.
Yes.
Nataka kupeleka mahali vitu vyako viko.
Ndio.
Mtu aseme niambie pastor.
Niambie Pastor.
Ninasikiliza.
Sikiliza.
Paulo alipopata maasa, kitu cha kwanza asa moja akamwambia, unaona mji huu una mkuu wake anaitwa Publio.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na saa hii mama ya Publio, baba ya Publio,
Yes. Ndio.
sema kueleza
Kuendesha. Kudrive.
ikutei, anaendesha saa hii, ana homa na kuendesha gari.
Yes.
Nani? Baba ya Publio ambaye ni mkubwa wa wapi? Wa kisiwa cha Malta.
Yes.
Kama mchawi hangeokoka, hangejua huyu mchawi amejaribu kutibu mtoto baba ya mkubwa wa mji, ikashindikana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alipoona nguvu ziko kwa Paulo, alimwambia kuna kitu nataka tufanye, twende kwa mkuu wa mji, maana mama yake na baba yake wako kwa kitanda hawajiwezi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walijulia wapi hawa wachawi kama hawakuwa wanawatibu?
No.
Tena kuna watu wanakutibu, lakini hata si daktari.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanatibu wa Kristo, hata mbwa hawezi tibu, lakini kwa sababu umegonjeka tu itabidi utibiwe. Akamuongoza kwa Publio. Maandiko inatuambia walipoingia kwa Publio, Publio akawauliza mtaweza kumponya? Paulo akasema niletee huyo. Akamwekelea mkono.
Ndio.
Mama na baba yake akapokea uponyaji hapo ghafla.
Yes.
Akapokea uponyaji ghafla.
Ndio.
Maandiko inatuambia ya kwamba walituheshimu, tukasuguliwa pamoja na wazee.
Yes. Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukapewa nguo zingine, tukapewa nyumba za kulala kwa ghorofa, tukakula nyama kwa wiki moja.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo hayangewezekana, yaliwezekana baada ya nyoka kusomwa.
Ndio. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu Paulo hangekutana na wao, alikutana na wao baada ya nyoka kusomwa.
Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu utakutana na wao kuanzia leo, hautokutana na wao, maana kuna nyoka ilikuwa inazuia, kuna nguvu zilikuwa zimezuia.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Amen.
Maandiko inatuambia huo mstari wa 9, turudie.
Ndio. Yes.
Turudie huo mstari wa 9.
Amen.
Turudie huo mstari wa 9.
Amen. Yalipokwisha kutendeka hayo.
Yalipokwisha kutendeka hayo, praise the name of the Lord. Kuna mambo tunatenda leo, yakikwisha kutendeka kwa jina la Yesu, na kutuma uendee vitu vyako, na kutuma uendee baraka zako, na kutuma uendee mafanikio, na kutuma uende ufungue mlango tena.
Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Enda fungua duka ingine, enda fungua mlango mwingine kwa jina kuu la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kama nikubaliwa waliharibu, hawataharibu mlango.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ni Jehova amefungua huu.
Yes.
Huu ni Jehova amekubali.
Jina la Yesu.
Baada ya matukio hayo, praise the name of the Lord.
Ndio. Amen.
Tusome.
Amen.
Rudia baada ya hayo.
Amen. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa.
Yes. Hey. Wengine, praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Yaani watu wale waliokoka, wachawi wa kwanza kuokoka.
Yes.
Walipookoka, watu walikuja kwa sababu ya nguvu za wachawi kuokoka.
Ndio. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa si Mungu aokoe mtu mji huu.
Yes.
Amen.
Unajua pesa spika yangu moja ni ya Muislamu. Aniambia pasa,
Ndio.
mimi nakusikiliza ukiomba. Hivi mke wangu anaweza pata mtoto? Nikamwambia saa hii namuombea apate mtoto. Niende nimlete. Nikamwambia hapana. Kwa jina la Yesu utapata mtoto.
Amen.
Waliniletea speaker ya kuhubiri.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Sasa mkishika hii injili, hata uwanja sio lazima mnunue.
Ndio.
Yaani walipelekwa kwenye vitu viko.
Yes.
Ati baada ya hiyo tukio, watu wale walituheshimu.
Ndio. Yes.
Tukalala mahali pale, tukavaa, tukakunywa na tukakula.
Ndio.
Tuendelee.
Amen. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi.
Hey!
Amen. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi.
Ndio.
Basi tulipoabiri wakatupakilia vile vitu vile tulivyokuwa na haja navyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati hakuna kitu walipoteza kwa maji, hawakurudishiwa.
Ndio. Amen.
Zile vitu tulikuwa tunahitaji.
Yes.
Ule Paulo mkuu wa Malta alisukumwa na Mungu, alikuwa anatuuliza nini mnataka?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wanasema Biblia hatuna.
Ndio.
Anakimbia analeta.
Yes.
Anamwambia ya kwamba huko kwa maji tumepoteza spika.
Ndio. Yes.
Anakimbia analeta.
Ndio.
Anamwambia tulikuwa na pesigita.
Yes.
Anakimbia analeta pesigita.
Ndio. Yes.
Anasema hapa tulikuwa na spika. Na wana spika mbili.
Ndio. Yes.
Anakimbia analeta.
Ndio.
Yaani watu hawakuwa na gari.
Yes.
Wakiingia kwa Paulo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ati wanapakiliwa.
Yes.
Wanapakiliwa.
Ndio.
Hakuna mtu anapakiliwa kwa mgongo. Walipewa mashua, walipewa gari, walipewa na punda ya kuwabebea vitu.
Ndio. Yes. Ndio.
Tangaza kwa jina la Yesu. Kuna watu watapakiliwa, vitu vyako vitapakiliwa. Baada ya kuonyesha heshima, vitu vilipakiliwa, vitu vilipakiliwa. Havikuwa vya kubebeka, ni vya kupakiliwa. Vilikuwa vitu vya kujaza, vilikuwa vya kupakilia. Natangaza kwa jina la Yesu, nyota zilizofunga watu wa Mungu zinaenda kusomwa leo. Tunaambiwa baada ya hayo matukio tuliheshimiwa, tuliheshimiwa sana. Watu walikuja, walileta baraka, na tukiondoka hawakuwa wanataka tuweze kuondoka. Tulipewa nguo mpya, tulipewa viatu mpya, tulipewa vitu vya ziada, tulikuwa na chakula ya kutosha, tulipewa vitu vya kuhubiri, chochote tulihitaji kwa Paulo tulipakiliwa. Heshima hatukuwa nayo mbele ya Paulo. Alituongoza, alitupa kibali cha mji wa Malta. Tangaza kwa jina la Yesu, kuna heshima ya mji huu hamtaweza kuiona. Kuna mali ya mji huu haitaweza Asiliwa. Kuna baraka za mji huu hazitaasiliwa. Kuna kibali za mji huu hakitaasiliwa. Leo baada ya nyoka kusomwa na maagano yote kusomwa, nguvu za giza zote zinakwenda kusomwa na Jehova Mungu. Mipango ya giza, Bwana anasema mutapakiliwa, mutapakiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawakupewa tu, hawakubeba tu, zilipakiliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kama kuna mtu anajua maana ya kubeba, kuna maana ya kubeba.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa na kupakiliwa.
Amen. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakuweza kubeba, ni vitu vilipakiliwa vile walikuwa wanahitaji.
Yes. Ndio. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yote walipopoteza, Mungu aliwaelekeza kwa pambio, maana alijua kuna vitu wanahitaji.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Natangaza kwa jina la Yesu, kuna vitu unahitaji mama, kuna vitu unahitaji mzee, kuna vitu unahitaji mama, kuna Mungu unahitaji.
Jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu awatumie pambio, Mungu awaongoze kwa pambio.
Jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walipoteza vitu vyao, walipoteza mali yao, walipotea mali yao, lakini Jehova ni mwaminifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haya, walisababisha wapakiliwe vitu vyao, wabarikiwe mali yao, wabarikiwe utajiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliletewa mali yao, waliletewa spika zingine, waliletewa makeyboard.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na mjue wakapokelewa, maana waliokuwa wachawi ndio walikuwa wahuduma wa kwanza.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nani asingeamini uweza wa Yesu ikiwa wachawi ndio walikuwa maasha?
Yes. Ndio. Yes.
Nani asingeliamini mji wa Malta ikiwa wachawi na magicians ndio walikuwa wa kwanza kuamini?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Inua mikono yako juu.
Amen. Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Thank you, Jesus.
Hey, hallelujah. Oh, King of glory. Jesus, you are mighty Lord.
Yes, Jesus.
You are everlasting Father.
Ndio.
Nitolee kitu hapa.
Yes.
I feel the anointing of God. I feel the power of God in the mighty name of Jesus. Nahisi nguvu za Mungu. Nahisi nguvu za Mungu zinatembea. Kuna nguvu za giza zimeishi kufunga, zinaenda kuondolewa leo.
Yes. Jina la Yesu.
Kuna utawala umekuzuia, unaenda kuondolewa leo.
Yes. Yes.
Kuna minyororo imekufunga ya mauti inaenda kuvunjwa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila utawala umefunga mali yako, kila utawala wote wa mji wa Malta, mji wa Likoni, umezuia baraka zako, watabadili nia, watasema na hakika, ikiwa imetendeka kwa huyu nyumba, ikiwa imetendeka kwa hii familia, Jehova ni Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ikiwa imetendeka, kuna Mungu mbinguni alihubiri injili ya Yesu, watu wakaokoleka, watu wakafunguliwa, waliamini injili ya Yesu, minyororo ikakatika kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa hata uvimbe unaletwa na nyoka.
Yes. Ndio.
Hakuna mtu anavimba akujivimbisha peke yake, ni nyoka huwa inauma.
Yes. Ndio. Yes.
Nyoka yote imekutembelea usiku, ukaamuka na uvimbe.
Ndio. Yes.
Kila vimbe zote, kila magonjwa yote, ibada ilifanyiwa nyoka, na wakawa na imani na nyoka ya kwamba huyu mama haponi, ya kwamba huyu mama hatatembea, ya kwamba huyu mama hatabarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, siku ya leo kila nyoka inaenda kukamatwa.
Jina la Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Siku ya leo kila nguvu za giza zinaenda kukamatwa.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Bwana.
Huyu Mungu nimewaletea.
Ndio Yesu.
Huyu Mungu ndiye aliniokoa.
Ndio.
Huyu alikufa msalabani na akafufuka siku ya tatu.
Yes. Ndio.
Paulo kuamini tu hayo, maajabu yakatendeka, miujiza ikatendeka.
Yes. Ndio. Yes.
Inua mikono yako kila mahali mtu wako.
Asante Yesu.
Hey, hey, hey. Umeteswa ya kutosha, umevishwa ya kutosha, umelia ya kutosha, umeteseka ya kutosha.
Yes. Yes. Ndio.
Mahali walikuweka unatolewa leo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mahali walikuweka unatolewa leo.
Yes. Mighty name of Jesus.
Au kupigwa bure, au kuyumbishwa bure.
Yes. Ndio.
Kuna nguvu fulani zilizosika.
Yes.
Mawimbi haikukuja bure, kuna kitu walizuia.
Yes. Ndio.
Au kupigwa bure, maji haikuinuka bure, kuna kitu wanazuia.
Yes. Ndio. Yes.
Ndani wa huruma Mungu wetu, inua mikono yako Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani na siku ya tatu akafufuka.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Wewe ndiye Mungu mwenye uweza wote, mwenye nguvu.
Yes. Ndio Bwana.
Wana wa Mungu, Jehova Jireh, nakuita, ninakuita Baba, ninakuita Mfalme, kila ufalme wote na mipango ya shetani na nguvu za kuzimu zimefunga watu wa Mungu, maroho ya majini yamefunga watu wa Mungu. Ritaritarima oyandarineta rokotoria mambo yane nekotorimaya oyandarine rimayukina. Jehova, chini ya Mungu, uweza wako Mungu, chini ya nguvu zako, chini ya uweza wako, shika mateka na shika mateka kila roho, kila mfalme umefunga, kila agano limezuia na kupinga watu wa Mungu kwa jina la Yesu. My Father, my God, chini ya utukufu wako, Roho wa Mungu, malaika wa Mungu mkuu, Baba, uliangusha jeshi ya Farao isiweze kuinuka, Baba, ikaanguka. Kila jeshi yote limeinuliwa Baba kupinga maisha yao, Baba, nalishika mateka, nalishambulia hiyo jeshi, lianguke hiyo jeshi Baba, ninapiga, ninapiga magano ya uchawi, ninapiga nguvu za giza, ninapiga nguvu za majini, napiga, napiga hiyo nyoka, napiga hiyo nyoka Baba wa mbinguni, hiyo inatembea kwa tumbo ya mama, anasikia kuna kitu huwa kinatembea. Nyoka wewe, nakusoma, chomeka nyoka, chomeka, chomeka nyoka, chomeka nyoka, chomeka nyoka, chomeka nyoka, nyoka chomeka, chomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomeka nyoka. Hiyo hiyo imenyoka, shika hiyo nyoka, shika hiyo nyoka. Kila roho imefunga, kila roho imezuia watu wa Mungu, I come upon you, I come upon you. Nakuja juu yako, nakuja juu yako, roho ya giza, nakuja juu yako, nguvu za mapepo, nakuja juu yako kwa jina la Yesu. Hangaika, chomeka, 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 hiyo moto, hiyo moto, fire, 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 fire. Baba, kila jeshi imefunga, funga mikono, ina mikono yako, ina mikono yako, funga macho yako, ina mikono yako. Oh Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu moto ula. Hauwezi sema uongo, huwezi ongea uongo. Umesema Baba, kuna nyoka imefunga watu wako, kuna nyoka imefunga maisha yao. Yesu, achilia moto, achilia moto. Umenituma nisome nyoka, umenituma Baba